Hatimaye tuende sambamba hii hapa episode ya nguvu, episode ya 17 wanaita Mishri. E bwana, ni pale pale ndipo tunapozidi kutaradadi. Sasa hata na hivyo, moja kwa moja binti akiwa anatazama picha ya Raghav asema amempenda, yani amechanganyikiwa na Raghav, yani huwezi amini mambo haya. Kimoyo anasema ye Mungu we, kama kweli huyu ndio Rajkumar wa maishani mwangu, basi itakuwa ni vizuri. Si usafiri ulipofika hapa, kumbe Raghav naye alikuwa hapa, akaja akapanda usafiri akuchukua gari. Sasa Mishri anakuja kuangalia mbele, eh bwana, anamuona Raghav huyu hapa. Yes, ha, amini eh, anamuona jamaa huyu hapa mzee live. Alijikuta anatabasamu tu, yani unajua eh? Katazama picha, ni yeye kweli au mawenge yangu? Kweli ni yeye. Mambo hayo. Hoda,
आप हाँ,
ni wewe uko hapa?
हम आप ही से मिलने आ रहे थे
Hata hivyo nilikuwa nahitaji kuonana na wewe
कि बिहारी जी की माया देखिए।
kwa sababu nilikuwa na mazungumzo na wewe.
आप हमें
Jamaa anashangaa,
शादी से पहले
kabla ya kwenda kufunga ndoa umefikiria nini?
ने
सवाल।
Unataka uniulize mimi maswali? Maswali gani?
क्यों?
Kwa nini?
आप कौन हो?
Na wewe ni nani?
हम श्री आपकी होने वाली
Mimi ni Mishri, mke wako mtarajiwa. Alo. Ha, ha. Jamaa anashangaa mzee Raghav, mke mtarajiwa? Hey, mambo hayo. Udadadada.
के बाद से
Anasema kabla ya ndoa nilikuwa nataka niongee na wewe. Mimi ni kuahidi kitu kimoja kwamba mimi nitaiangalia familia yako, nitaipenda familia yako,
निभाएंगे
nitakupenda na wewe pia, nitakujali kama mume wangu,
कि पूरे परिवार का अच्छे से ख्याल रखेंगे,
na familia atakayeipata pia nitaiangalia na kuitunza, anamaanisha watoto.
लिखकर अपने पापा का सपना पूरा करें।
Nataka pia nitimize njozi ya baba yangu. Jamaa akamshika mkono namna hiyo.
बिल्कुल,
Akaambia uko sahihi kabisa, kama jinsi ulivyokuwa umesema na ndio hivyo hivyo itavyokuwa.
तुम जैसा चाहोगी मैं तुम्हारा पूरा साथ दूंगा।
Na mimi pia nitakuwa pamoja na wewe siku zote. I say kiurahisi namna hii. Wana Mishri. Alisikia wewe mwache mjukuu wangu, mwache.
छोड़, हाथ छोड़ जा।
Mwache. Mwache mkono wake. Mishri anashangaa.
मिश्री
Wewe Mishri, unafanya nini? Aya.
तुमको जो सब
Anaambia ni ulichokuwa umekizungumza hujakosea.
मोहित शादी करनी
Uko sahihi. Hata mimi pia niko tayari kukuoa yani.
बता दो, मैं आपको मैंने उनके लिए
Niambie unataka nikuoe lini? Nikuoe leo au kesho? Hata sasa hivi mimi nafunga ndoa na wewe.
क्या कर रहे हो?
Ananiambia unafanya nini?
बस नहीं है, गलती से आपका हाथ पकड़ा, हमें लगा था।
Ananiambia hakuna haja yoyote. Ananiambia mimi mawazo yangu tu yalikuwa hayako hapa. Kuna mtu nilikuwa namfikiria, kwa hiyo samahani kwa nilichokuwa nimekizungumza.
तो
Sasa samahani ya nini?
दिन के
Ananiambia ni hujafanya kosa lolote, uko vizuri kabisa ulichokuwa umekisema. Mimi niko tayari kwa sababu hata hivyo ulikuwa unatafuta mwanamke wa kuoa. Driver simamisha gari, sisi tunashuka hapa. Basi kabidi wateremkia hapa hapa haraka haraka.
नहीं नहीं
Ananiambia hapana hapana, mimi sihitaji kuolewa na wewe. Bibi, ueleweshe mjukuu wako basi, huyu mimi nataka nimuoe.
तो बताइए।
Ase.
चल भाग।
Jamaa yenyewe ana sura ngumu kweli kweli yani. Huku nyumbani sasa.
आपने मुझे वादा किया था, निभाया, पर
Akaambia wewe uliniahidi na kweli umetimiza ahadi yangu, sijamuona Kalpana kwenye sherehe yako.
मैं आप मांगती हूँ।
Lakini sasa kuna kitu kingine nataka nikuombe na uniahidi.
कैसो वादा?
Kitu gani hicho?
वादा चाहती हूँ आप Raghav का के साथ करें,
Nataka uniahidi ya kwamba mjukuu wako Raghav atamuoa binti yangu. Bwana, yani Raghav amuoe binti yake. Na bila wao kujua Raghav tayari ana mahusiano na Vani.
दोनों की शादी हो जाए।
Anasema nataka Raghav na mwanangu waoane. Huku sasa binti aliandika paka address sehemu ambapo ndo jamaa anapoishi, address ya huo mtaa.
भैया जी,
Ikabidi sasa wamuulizie kwanza huyu mtaalamu kama anapajua address ya huo mtaa.
बस आप यहां से आगे जाएंगी ना।
Anasema ndiyo, ni huko mbele tu ndio address ya huo mtaa. Okay.
Radhe Radhe.
Asante, Radhe Radhe. Wakati wanapita hapa, binti kuangalia, bwana ase aliona kuna payali moja hii hapa, akawa ameipenda kweli kweli payali.
एक कितने को है?
Shingapi hiyo?
नहीं दादी दीजिए, चाहिए।
Hapana bibi, acha tu.
Tanua wakati mwingine. Anambia sio tanua wakati mwingine.
Kumar से
Kama umependa kwa nini basi usinunue?
अच्छा थोड़ी ना
Anaambia wewe utachokipenda ndio hicho hicho na mimi nakipenda.
है ना।
Usijali, hiyo mimi nakununulia, wewe chukua.
चले
Basi bana. Bibi kabidi atoe pesa. Kapenda hii payali. Akapewa se. Payali moja nzuri sana. Mishri aliipenda.
चले।
Anambia twende basi. Twendeni.
Kalpana, ये कैसी बात कर रही है?
Kalpana. Anaambia unawezaje kuongea hivyo?
क्यों, क्या गलत कहा?
Kwa nini? Kwani nimefanya kosa gani au nimeongea kitu gani kibaya hapa?
जोड़ना चाहते हैं कि
Nilichokuwa nimekisema sijakosea, niko sahihi kabisa, kwa kwamba binti yangu nataka aolewe na mjukuu wa hii nyumba.
तुम्हारे साथ गलत करा था।
Anasema kiukweli Kalpana, unavyofikiria hivyo sidhani kama itakuwa kwamba haya mahusiano wewe ambao unayataka kama yanaweza kutimia.
हम जाने बिना
एक बार इन्होंने अपने बेटे अनिरुद्ध पे भरोसा किया था, उसका हम सब जानते हैं,
Anasema kwa sababu yale ambayo yalikuwa yametokea kwa kilicho kimetokea kwa Anuragi, hatuhitaji tena kije kitokee kwa sasa katika familia hii.
नहीं कर सकते उसमें क्यों?
Sasa kwa nini baba isiwezekane?
ना है।
Chitra naye anaamua kupigilia msumari, anaona ni sawa tu kama kweli Aravu atamuoa mtoto wa Kalpana. Anasema lakini hili ni jambo ambalo limekuja tu ghafla binivu.
मुझे है
Anaambia sasa mama, wewe unatakiwa uniahidi kwa kwamba haya mahusiano utayabeba wewe kivyovyote vile, kwamba Aravu Ragavu amuoe binti yangu kivyovyote, na kama hamtohitaji basi mimi sitokuwa na faida yoyote tena kuwepo hapa wala kuja hapa wala kuendeleza mahusiano na hii familia tena.
आप लोग सारे प्रयत्न में लगे से आप जता उसी के
Bado nitaendelea kuwa na kisasi kizito tu kwa yale yote ambayo yalikuwa yametokea.
मैं आ गया।
Kama kwangu mimi ilikuwaga hivyo, kwa nini msikubali?
ना है, बेटी जैसी है।
Basi anataka aondoke. Mama akamwambia Kalpana, wewe ni binti yangu eti. Kalpana, hii nyumba ni ya kwako na bado ni ya kwako mpaka leo.
ये घर भी तेरा था, आज भी। आज बरसों पहले हम हुई गलती आज
Anasema kwa kile kilicho kimetokea miaka mingi iliyokuwa imepita, sihitaji kweli tena kije kitokee.
जा के लिए मुझे किसी से कुछ पूछने की जरूरत ना है।
Ila na mimi sihitaji mtu yoyote kumuuliza swali katika kile ulichokuwa umekizungumza. Ila
की हुई गलती सुधारने का आज
haka mimi sihitaji makosa ajirudie tena.
वादा करती हूँ।
Na mimi nakuahidi kwamba Raghav mjukuu wangu atamoa mwanao.
होता Raghav,
Bibi ase anakubali. Bwana Anasema kweli?
सच में
Ambia ndio. Basi bana wakakumbatiana namna hiyo. Bibi kabidi tu akubali kwa sababu hataki kumpoteza Kalpana.
तेरी हिम्मत डालने की?
Umepata wapi uwezo kama huu? Umepata wapi uwezo kama huu wa kuiba?
तो
Jamani mtaniua jamani.
नहीं करेगा।
Mishri, mwacheni.
करेगा तो क्या आप इसकी
Anasema jamani mnampiga amefanya makosa gani?
आप बीच में मत आइए।
Anambia usiingilie chochote binti.
क्या करे?
Kafanya nini? Akasukumwa huko. Na ile pahali yake kadondoka huko mzee. Bwana. Mara wewe subiri. Ikasikika sauti. Alikuwa anakuja sasa Raghav. Bwana akiwa na bike ndo alikuwa anaelekea huko sehemu ambapo Vani alipokuwa amemuita. Sasa bado Mishri hajamuona na hajajua ni nani. Basi jamaa ikabidi aje mzee na bike. Huyu hapa kidume. Akazuia namna hiyo wewe. Hey hey. Huda dada. Skava element Mishri. Kawa anamwangalia huyu ni nani huyu? Hajajua kama ndo Raghav. Na sio mawenge kama alivyokuwa akiwaona mawenge kwenye usafiri ule. Akatoa na element sasa. Mishri anakuja kumwangalia vizuri sasa. Bwana bibi anamuona na Mishri akaona ngoja angalia kwenye picha. Kuangalia. Muona ndo yeye. Anamuona jamaa huyu hapa mzee. Udada. Asi alisikia raha sana. Huyo ndo mwanaume ambaye mwenyewe kampenda na yuko tayari kweli afunge naye ndoa.
मिश्री एक तो वही है तो राजकुमार।
Mishri anaambia huyu si ndio yule ambaye ndio Rajikumari mwenyewe?
क्या कर रहे हैं आप लोग?
Mnafanya nini nye? Mwacheni.
तो से मतलब ये चोर है, सजा दे रहे हैं।
Anaambia huyu ni mwizi. Lazima apate adhabu yake.
सब है ना, क्यों मार रहे हैं इसे?
Mwizi? Sasa mwizi mnampigaje hivyo?
ये क्योंकि
Anaambia mwizi atakiwa apigwe hivyo. Mnafanya makosa. Mwizi mtakuwa mumpige mpaka muue.
और ये खाली हाथ क्यों?
Alafu hii mikono kwa nini mnahangaika kuitumia? Ngoja niwaonesheni. Mwizi anapigwaga na majabali kama haya.
मैं तो कहता हूं कि
Mishri akaona Mungu wangu. Mshika.
लीजिए,
Shika na wewe. Shika.
मैं चाहता हूं कि सब वो मारे।
Mimi ninachotaka tumpigeni huyu mwizi na haya majabali mpaka afe. Mishri akaona Kijana mwenyewe ndo jinsi alivyo, kumbe ana roho ngumu namna hii. Alafu ndo afunge naye ndoa. Sasa kawatazama.
मैं ही मारता हूँ इसे।
Hamtaki kumpige? Basi sawa.
हमें मत मारो।
Jamani, naomba usinipige brother. Ah, lazima nikupige. Ai, mara akazuia we.
अरे यार,
Oh, jamani jamani jamani.
मैं नहीं मार सकता
Mimi siwezi kumpiga.
क्यों भाई, क्यों नहीं मार सकते?
Kwa nini? Kwa nini siwezi kumpiga?
क्योंकि मैंने बहुत गलतियां की है ना।
Anasema kwa sababu kama nitampiga nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana.
अरे कोई तो होगा जिसने गलती नहीं की होगी।
Anasema unajua kila mtu anafanya makosa. Lakini sasa kama amefanya kosa mtu afu kampiga damu yake itatoka, hivi utajisikiaje? Hivi nyie hamna huruma kweli na damu ya binadamu mwenzenu? Huyu si kama mwanadamu mwenzenu. Alafu mnampiga hapa kwa sababu ameiba. Ameiba kwa sababu ana shida, sio kwamba amependa kuiba. Anaambia hao ulichoiba warudishie. Alikuwa ameiba mkwanja.
क्यों की चोरी?
Basi bana akarudisha huo mkwanja alikuwa ameiba.
पकड़ो।
Anambia mtu anaiba kwa sababu ya shida. Haya, omba na msamaha. Basi akaomba na msamaha bana. Haya, watu wakatawanyika se.
रुको,
Kisha akamwambia haya, simama.
इधर आओ,
Hebu njoo kwa hapa hivi.
बैठो।
Mshiri akawa anamwangalia sasa, ni kijana mwenye roho nzuri sana, akampatia kwanza na maji atanywe huyu chali ambaye alikuwa ameiba. Na Mishiri akawa anamwangalia akaona kweli huyu ndio mwanaume ambaye anayefaa. Eh bwana, nini kinakwenda kutokea? Twende sambamba, episode ya nguvu hii hapa, episode ya 18 inafuata. Hiyo ni katika episode ya nguvu, au sio? Episode ya 17. Episode ya 18 hii hapa, twende sambamba. Wanaita Mishri na Baba la Baba, kidume jeuri kama kawa kama dawa mitamboni. Tunaunganisha hii hapa.
Picha ya dunia.